Bwana, huyu chawa huyu amekuja tena na utani mwingine wa ngumi, huyu anataka mabunda sasa. Yani tunamzungumzia chawa wa WCB ambao ndio chawa wa Diamond Platnumz aka Simba la Masimba Dangote. Na kuhusiana na swala hili la Ibra akiwa na Harmonize katika mzozo wao kugombana, sababu Harmonize anataka kulipwa takriban pesa za Kitanzania bilioni 1 ili aweze kuvunja mkataba kati yake yeye na msanii Ibra ambaye alikuwa akimsimamia toka awali hapo mpaka sasa anataka kujiuzulu na kundi hili la Konde Gang. Lakini mkataba kama ambavyo alivyoweza kusign pale, mkataba unasema ya kwamba Ibra anahitajika aweze kulipa pesa bilioni 1 ndio ili aweze kuachiliwa kuwa msanii huru. Lakini Ibra sasa hivi na bilioni 1 ni kama maji na mafuta, sababu Ibra anasema mwenyewe hajawahi kuishika hata hiyo bilioni, sijui ataweza kuipata wapi ama ataitoa, ataweza kuitoa wapi. Hivyo basi maneno kama haya, sakata lilivyokuwa kubwa basi likaweza kumfikia hata Baba Levo, sababu Ibra kuna kipindi aliweza kutangaza ushoga mwenyewe kwa kusema kwamba Harmonize alimuita chumbani ili aweze kulala na yeye, lakini ikawa tu ni stori za porojo na kiki, hazikuaminika kama ni za kweli, japokuwa watu wengi walichukulia kama swala la kweli, lakini Harmonize alikuja kuweka sawa kabisa kwa kusema kwamba alichokiongea Ibra ni kitu cha uongo na msikiamini kabisa. Sasa baada ya Harmonize kuongea hivi, basi jambo hili likaweza kumfikia Baba Levo, naye Baba Levo akaweza kabisa kutia chumvi hapa kwa kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ama Instagram story yake, akaweza kuandika pale na kumshambulia Harmonize kwa sababu Ibra alisema kuwa Harmonize alitaka kumlawiti, yani kumla kiboga ama kupeana mashikishimo utamu. Sasa Baba Levo alivyoenda pale ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika wewe Harmonize, yani mademu wote hao ulionao wenye big nyash, lakini uliwaacha wote ukataka kumwingilia nyuma homeboy wako kabisa, mtaa mmoja, sehemu moja, mahali pamoja, lakini leo unataka kumlawiti kabisa. Hapa Harmonize itakuwa umeweza kuzengua, itakuwa umeweza kuzengua kiukweli. Bwana, huyo ni Baba Levo akiwa anaandika ujumbe huu ukimwendea Harmonize, akimwambia kwamba yani mademu wote ulionao lakini mnachanganya mpaka Ibra naye unamtaka, basi Harmonize ukweli wewe itakuwa unazengua hapa. Lakini watu wameweza kumshambulia Baba Levo, ikiwemo Mange Kimambi mwenyewe amesema kwamba Baba Levo unajifanya unaongea sana kumhusu Harmonize. Unajifanya unaongea sana kumhusu Harmonize, lakini akija kukupiga unakimbilia polisi. Sasa nashangaa mwanamume mzima umepigwa halafu unakimbia polisi badala na wewe uweze kupambana kiwanaume. Wewe unapigwa ngumi unakimbia polisi. Sasa haya ni mambo gani? Mange Kimambi akiwa anamuuliza Baba Levo. Hii ni baada ya Baba Levo kupigwa na Harmonize kasino kule alipokuwa anakimbilia hela za kasino zilizokuwa zimegawanywa na tajiri fulani. Sasa Baba Levo alipokuwa anataka kukimbia na zile pesa, basi Harmonize akamshika, akamnasa, akampa kipigo na baadaye kwenda kushtaki polisi. Lakini baadaye walikuja kusuluhisha kabisa na kesi ikaweza kuisha, mambo yakazidi kuwa sawa. Lakini leo hii pia Baba Levo anarudi tena kumchokonoa Harmonize. Ndio hapa sasa Mange Kimambi anazidi kumwambia wewe jifanye unachokoza tu, halafu ukidundwa ama ukipigwa uende ukashtaki polisi badala ya kupambana wewe mwenyewe. Nadhani mpaka hapo mtazamaji umeweza kufahamu. Alafu pia huyu Baba Levo bado anaendelea kumchokoza Harmonize kwa kusema kwamba na yule Mwijaku ama yule kichwa mviringo alivyokuwa na shepu vile, sidhani kama Harmonize aliweza kumwacha salama. Itakuwa tayari yule aliweza kuliwa na Harmonize sababu ana mshepo mkubwa.
Sababu Mwijaku ana mshepo mkubwa kumzidi hata Kajala. Huyu Baba Levo ni kama anatafuta ugomvi na Mwijaku pamoja na Harmonize kwa swala hili la kishoga shoga. Mr Pimbi naye sababu kesi hii ilikuwa ni kubwa, inasemekana walioingia chumbani kwa Harmonize wote hawajatoka salama. Sasa baada ya kuulizwa Mr. Pimbi akasema kwamba sababu Mr. Pimbi ni msemaji wa Harmonize sana sana, anapenda kuwa pamoja na Harmonize. Mr. Pimbi baada ya kuulizwa kuhusiana na masuala ya kuitwa chumbani, basi akaweza kueleza moja kwa moja kwa kusema kwamba mimi nikiwa nimekutana na Harmonize huwa siingii ndani. Hata nyinyi wenyewe video zote si mnaona, huwa tunaishia pale nje sebuleni tunapiga story, lakini mambo ya kwenda chumbani basi sijawahi kabisa kwenda chumbani kwa Harmonize. Kwa hiyo swala la mimi kuliwa kiboga, hilo liondoeni kwenye akili zenu. Sasa mambo yakawa ni kama hivi, mtazamaji. Mr. Pimbi naye akasema hajawahi hata kujihusisha mambo mabaya na Harmonize. Kuna mwingine anapenda kumsupport sana Harmonize anayejulikana kama vile Meneja Dingano. Yaani Meneja Dingano yeye anasema kwamba chumbani kwa Harmonize huwa wanaenda, lakini wanafanya mambo ya kimsingi ya kuhusiana na biashara, kuhusiana na mziki. Lakini kuhusiana mambo hiyo ya kijingajinga ambayo Watanzania wanafikiri, basi hawajawahi kufanya hivyo, na Harmonize sio mtu wa hivyo hata kidogo. Ni Ibra tu alikuwa anamchafua jina kwa ajili ya hasira na hata pia kwa ajili ya kutrend na kupata kiki, lakini hata hivyo Ibra ni lazima bilioni 1 hii aweze kuilipa. Bwana huyo ni Meneja Dingano akiwa anajitetea kupitia kiupande wake. Wale wote waliokuwa karibu na Harmonize, basi swala hili la kuitwa chumbani limekuwa limewakumba, ambalo ni tatizo kubwa sana. Hivyo basi mtu inabidi jitetea. Lakini mimi mwenyewe nikiangalia hivi Harmonize anakaa mtu wa heshima fresh, sidhani kama kitendo kama hichi anaweza akakifanya, lakini siwezi jua, unajua mdhaniaye ndiye kumbe sio, mdhaniaye siye kumbe ndiye. Sasa mtazamaji, comment kwako tu ndio nitajua kama kweli Harmonize alifanya haya mambo ya mambo ya P Diddy wa Mtwara aliweza kuyafanya ama hakuweza, ama ni watu tu wanamsingizia, ila Harmonize hakuyafanya haya mambo kama haya. Kama unahisi ya kwamba Harmonize atakuwa anajihusisha na vitendo hivi vya mapenzi ya jinsia moja, basi nidondoshee comment pale kupitia comment section ya Umbea Media TV.